Naam, an Asim al-Ahwal an Hafsata binti Sirin, kutoka Hafsa binti Sirin. Hafsa binti Sirin dada yake Muhammad bin Sirin atangulia nyuma hapo. Muhammad bin Sirin, mzee Sirini huyu ni katika vijana 20 waliokutwa kanisani kule baina ya Kufa Iraq, kutoka Iraki, kuchukuliwa mateka wakaletwa Madina. Kuna Sirini, kuna Nasiri kutoka Madina, baadaye wakawa vijana, kisha wakaslimu. Kuslimu fahasuna islamu, kwa Waislamu wao mzuri, wakazaa watoto, kaoa baadaye wakazaa watoto. Ndio mmoja huyo Sirini akapata takriban watoto 7. Kuna Hafsa, kuna Muhammad, kuna Anas, kuna Amru na wengineo. Katika hao Muhammad ibn Sirin ni katika maulama wa wakati wao, pamoja na Hafsa ni katika wanazuoni wa kike, Hafsa binti Sirin. Na Nasiri yeye alimpa, na yeye alizaa Musa ambaye maarufu katika watu walioingiza Uislamu Morocco, walioingiza Uislamu kwanza Tunisi, kisha akaenda Algeria, kisha akaenda Morocco, kisha wakavuka bahari ile wakaingia Andalus ambaye Hispania leo hii. Pigana peleka dini, da'wa ila Allah tabaraka wa taala. Sifahamiana kwamba nani watu wakubwa leo wanataja rahmatullahi taala alaihim. Kinasilia wazee wao walikuwa ni sio Waislamu, lakini wazee wao baada ya kusilimu walikuwa Waislamu wazuri, na watoto wao walizaa watoto bora, wakafanya kazi kubwa na Uislamu kwa sababu inaangalia kwamba yule mtu afanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, iangalie rangi ya mtu, iangalie nasabu ya mtu, inaangalia kwamba kazi umefanya kazi gani kwa maslaha na manufaa ya Waislamu na Uislamu, basi utabakia katika midomo ya watu, wa ila tamutu kama yamutun,